Wa amani na kusikilizana.
Yaani hapo.
Kwa hiyo wote naomba tuwe kwenye hali ya usikivu. Kwa hiyo basi naomba niwatambulishe viongozi wenzetu au viongozi wetu ambao wameungana pamoja nasi, wameungana na familia ya marehemu katika kuomboleza msiba huu.
Yes, mtazamaji wa GMTV pamoja na Ganga na Info Channel, bado tupo hapa Mbagala ambapo ni safari ya mwisho ya kumpumzisha marehemu Kiroboto ambaye alifanya mazuri katika tasnia ya Bongo Flava. Alikuwa ni dansa wa muziki lakini pia staili ya matarumbeta.
Nilisema awali, yupo kiongozi wetu wa ngazi ya juu wa mkoa, mstahiki meya wa jiji letu la Dar es Salaam, jiji la Ilala,
Na hapa nipo na wahudhuriaji ambao wamehudhuria msibani, watajitambulisha majina yao na wataelezea namna gani msiba huu umewakuta. Habari?
Safi, mambo
mzee wetu Kumbilamoto yuko pamoja nasi.
Safi, poleni na msiba.
shapoa.
Marehemu Kiroboto mnamzungumziaje?
Pamoja nasi pia tunaye mwenyekiti wa CCM wilaya.
Anza na jina lako.
Mi naitwa Nuru Sakapala, namzungumzia marehemu Kiroboto ni kama rafiki yetu, ni mshereheshaji, alikuwa anatufanyia sherehe zetu, tunafurahi, tuna enjoy, ni mkarimu.
Pamoja nasi tunaye mheshimiwa diwani kata ya Chamazi, tuna mheshimiwa diwani kata ya Kilungule, Mheshimiwa Gama yuko pamoja nasi, Mheshimiwa Fela yuko pamoja nasi, mwenyekiti wa CCM
Kwa hivyo
Marehemu alikuwa ni mtu wa aina gani yani wakati akiwa nyumbani hapa?
kata Chamazi na makatibu kata, mwenyeviti wote serikali ya mtaa kata hii ya Chamazi,
mi marehemu namfahamu muda mrefu kidogo, yaani naweza miaka hata 15 naweza ikafika.
taasisi ambazo si za kiserikali tulizonazo hapa kwa ambao tayari wameshafika kwenye ofisi yetu,
Ni rafiki yangu, nishafanya naye kazi sana.
ndugu zetu wa WCB,
Ni mtu mzuri, alikuwa mkarimu, hana shida, anapenda
lakini pia tunao
Dada, sogea hapa, sogea hapa
amani.
EFM
basi. Kaa hapo, mbona unitetemeka?
Nipo hapa hapa nipo. Hata siondoki.
pamoja nasi, tuna viongozi pia mbalimbali wa ulinzi na usalama
Anapenda furaha, anapenda amani, anapenda kuongea na watu, kucheka, ni mcheshi. Ndio maana unaona hata leo tumejazana, tupo kwa ajili ya kumsindikiza.
ambao wao wameshiriki msibani hapa kama wafiwa.
Nimeona wanawake ni wengi sana kuliko wanaume. Hii inatoa tafsiri gani?
Basi niombe kutoa tangazo la tatu.
Kwa sababu alikuwa mtu wa bendi.
Yaani kazi
Yawezekana kuna taasisi sio ya kiserikali iko mahali hapa na sikuitaja, nilizozitaja hizi na taarifa nazo kupitia kamati kuu ya wazee wa kata yetu ya Chamazi.
zake alikuwa anadili sana na wanawake. Yaani sherehe, yani alikuwa ni mshereheshaji wa naniu. Mfano kama una sherehe yako, birthday, sio harusi nini.
Kwa hiyo kama taasisi iliyoko,
Kwa hiyo sherehe kama zile zinakuwa mkusanyiko wengi sana, ni wanawake wanakuwa wengi sana. Kwa hiyo ndio maana anafahamiana na wanawake wengi.
Wewe taarifa za kifo cha Kiroboto ulizipata ukiwa wapi na muda gani?
Bwana, nilipata taarifa za msiba nikiwa nyumbani. Nikiwa nyumbani asubuhi napigiwa simu, ha? Husna Kiroboto amefariki. Kweli jamani, kimekuwaje? Na jana tulikuwa naye kwa sababu siku yake wa jana sisi tulikuwa naye tunaongea naye. Anakuja anatuambia kabisa jamani, jiandaeni twendeni Giraffe. Mimi nikasema mimi Giraffe siwezi kwenda, labda sehemu nyingine kama utanipitia utaniambia nitaenda. Hamna, mimi nataka twende Giraffe Husna bwana, kaeni akapaki gari lake tukaongea ongea. Nikamwambia basi sawa tutaenda.
Hebu niambie Kiroboto wa kipindi kile kabla hajaanza kufanya kazi na WCB, kabla hajaanza kufanya kazi na Clouds na media nyingine nyingine, utofauti wake kabla na baada ni upi?
niombe taasisi
Utofauti wake haujakuwa mkubwa sana kwa sababu hakutaka kujiweka kama yeye wa juu. Alijiweka mtu wa kawaida. Yaani ustaa ule kwake akuona, akawa anadili na watu wa chini, twendeni hivi. Muda mwingine anakuja anachukua hadi wasichana wa mtaani. Twendeni, kuna nyimbo fulani, akawa anawatoa tu na watu wa mtaani watoke nao waonekane mbele.
asante,
Kwa hivyo, kwa ndo maana pia hata unaona wanawake ni wengi kuliko wanaume.
Labda kama ukiambiwa kitu kimoja ambacho utakimisi kwa Kiroboto ukizungumzia hapa ni kitu gani?
Kama
Ukiambiwa kitu gani ambacho utakimisi kwa marehemu Kiroboto ni kitu gani?
asante.
ucheshi wake. Yaani ucheshi wake kwa sababu alikuwa ni mtu anaongea na mtu wa kila rika yoyote.
Yes, naomba kama yes, asante, asante.
Yaani
Kama kuna taasisi
yaani mcheshi, mcheshi.
ambayo iko hapa na haijaandika,
Sio mtu wa kukasirika, yani hapendi kukasirika.
Jina lako unaitwa nani?
Husna, naitwa Husna Eli.
Poleni sana.
Asante.
Asante.
asante, asante, asante.